Bwana, inakuwaje? Karibu sana kwa we ambaye ndio kwanza unaitazama channel ya PM Online. Kubwa zaidi ni kusihi tu kwamba usiache kuweza kusubscribe, lakini pia kuweza kugusa hiyo alama kengele ili uwe mtongo kwanza kuweza kupokea taarifa mbalimbali za kimichezo, lakini pia burudani kipindi tu ambapo zinatokea. Lakini kubwa zaidi, ukiweza kuandika maoni yako hapo utakuwa umetisha kinoma noma, kwa kuwa utaendelea kutuongezea morali ya kile ambacho tunakifanya, tujue kwamba ni kweli kinawafikia audience ambayo tumekuwa tukisogezea mastori kama haya. So leo tunatazama kile ambacho ameweza kukiandika Nandy ambaye ni mke halali kabisa wa Nenga, Billnass, Bill Nenga, Nengatronics Mnyamwezi. Sasa Nandy kupitia ukurasa wake wa Instagram ameweza kuandika hivi: Billnass baba, Naya Bill kaniharibia siku huku. Naya Bill hapa amemtagi mtoto wao ambaye amekuwa akimuexpose kupitia social network. Ameweza kuandika Billnass baba, Naya Bill kaniharibia siku huku, we are sorry. Akamaliza na emoji ya kushukuru na emoji nyingine ya kuonyesha kama analia hivi. Akaendelea kwa kuandika imagine simu haina hata siku mbili, jamani watoto hawa hapana. Yani inaonyesha kwamba hii simu amenunua siku ambazo hazizidi mbili, alafu mtoto tayari amekwisha kuipasua, ameigonga gonga kile kioo, yani inazingua fulani hivi. So baada ya kuweza kuandika hivyo, nikaona maoni ya watu wengi sana ikiwa yanatiririshwa hapa kutokana na kile ambacho ameweza kukiandika. Lakini Billnass naye pia kwa sababu amekuwa tagged kwenye hii post akaja kuandika comment yake hapa chini, akaandika ulivyomkuta anaburuza ukawa unamtazama kama movie, akaweka alama za kuuliza kisha emoji fulani hivi za macho kama anamwangalia. Baada ya kuweza kuandika hiyo comment hapo, zikaendelea kushuka comment. Hii post ina comment kama 1398 na bado zinaendelea kumiminika. Na nikasema ngoja nikupitishe pia kwenye kile ambacho watu wengi wamekiandika kuonyesha kwamba bwana, unajua iPhone 15 alafu kitazama pia ni brand new ambayo inatamba sasa hivi mjini, umempa mtoto kaipasua, kaibonda bonda kioo afu imezingua. Kuna huyu amekuja kaandika, yani kampa aburuze ili aposti Insta, akaweka emoji ya kucheka. Mwingine akaandika Naya, she's genius and brilliant, I love her. Mwingine akaandika nipe mimi nitengeneze, yani apate kitonga fulani hivi. Unajua ukipata mtu akakupa simu ambayo imeharibika kioo tu kwenda kukibadilisha sio mchongo, unaishi nayo. Mwingine kaandika do, huku kwetu asinge sahau kitakachomkuta, vuta picha ndo wewe kwenu umevunja chupa ya chai. Alafu Bimdashi amerudi anakwambia anairekodi, yani akugusia, anarekodi kile ambacho umekifanya alafu anakipost Insta. Mshwa wako anakuja ana comment na yeye kule kule Insta. Unyama, yani tunaishi life fulani bila social network, unyama sana. Alafu kuna sisi wenye Infinix zetu tunazilinda kama mboni, protector hazitolewi, mtoto anashika tu na mpiga yowe kama mwizi mgeni. Bwana, sijui unavuta picha, yani wewe unamiliki simu fulani vizidi kama kilo moja, kuna mtu ambaye anamiliki simu ya milioni 4 au milioni 2, mtoto kaivunja, alafu Maza anatumia simu nyingine kurekodi kile ambacho mtoto amekifanya na kukipost Insta. Vio used vya iPhone ninavyo, duka liko Makumbusho hapa. Karibu sana boss. Huyu kaona kama ni mtaji nini, amvute Nandy aende akabadilishe simu. Ishakuwa used from Naya, mtuletee huku Makumbusho sasa tuhangaike nayo. Lakini nimeangalia saa kwenye screen ya simu sijaelewa. Ngoja turudi tuangalie hii saa inamaanisha nini mpaka mwana akaona bora atagi kwamba hii saa ina nini jamani, au sio? Mtoto kashafanya yake, unajua kwenye kubonda simu nini, mambo ni mengi. Hii saa inasoma hapa ni saa, mtoto haelewi, mtoto amebonda bonda na shangaa tu kiganja ni namna gani pale, mbona kitu akisogei wala nini. Saa 11 na dakika 43 alafu Monday September, mbona iko fresh tu yani, na saa inaelezea kabisa ni siku ya leo ambalo tukio limeweza kutokea. Maoni yamekuwa ni mengi na kila mtu akiandika chake. Kuna mwingine ameandika bwana Nengatronics kuna used iPhone 15 tayari, akaika emoji ya moto na kucheka. Babake fundi hakijaribika kitu. Kuna macho ya huruma jamani, mbona ulikuwa umeweka mahali atafika? Du, maskini mbaya, mimi mwanangu Kaniharibia kitochi na mpiga mpaka matusi nampa. Nachukia ulofa. Peleka sifa huko. Unajua zile mzazi ameona kitu umekiharibu, hawezi kukaa kando, lazima akupe ile mwanya mwana ukome. Yaani ukiiona tu unajua kabisa hapa nikiharibu tu. Bimdash lazima kipigo kinidondokee. Bwana, kipato huleta majivuno, kwa sababu mnazo mtoto apewe simu achezee kweli. Kwa nini usimpe midoli achezee? Majivuno hayo. Hii ni comment hapa, ananikumbusha kitambo fulani hivi kipindi tukiwa wadogo. Ukiona mama ametoka sokoni nini anarudi na mdoli wake, alafu mambo yanakuwa mazuri na tuna enjoy vile vile kama ambavyo au anapewa iPhone 15 Pro alafu anaivunja Bimdash na enjoy tu. Mnaleta masiara nyie, yani mnakufuru sana. Mtoto kama huyo nampa simu ya milioni na zaidi, anajua umuhimu wake nini, alafu baadaye mkiumwa mnataka kuchangiwa. Zile comment zile, mnajani mnazifahamu hizi comment. Nawaza tu hivi wote mshapata furniture kali au vipi? Mwingine kaandika, alafu nyinyi wasanii msituchanganye. Mmesikia eh? Yaani mtoto mdogo kama huyo unampa simu makusudi alafu anavunja, unakuja hapa kutuletea midebesho. Tupumzisheni bana. Mwingine akaja kaandika, alafu anavyogusa ikimkwaruza anatizama mkono kamkono kake. Bwana pesa mnazo bana. Emojis fulani za kucheka. Mimi kumpa simu tu Tecno haishiki. Yaani kama hiyo iPhone 15 hapa mdogo wangu form 6 asingeshika. Kwanza niache room kwangu nimalize kazi ndo nishike. Mwe hii comment nayo. Hiyo simu mimi naiomba hata hivyo hivyo tu, maana nimechoka Tecno. Nitampa hii yangu aliweka kwenye maji aiendeshe kama benua mchanga. Kama jana, twende. Mimi naiomba tu niibadilishe kioo, mimi nivimbie mjini kidogo. Comment nyingi kweli kweli, nyie mnatuchosha. Kwa hiyo kila kitu mnakuwa mnatupostia. Sasa hiyo kitu haina ulazima gani kutuonyesha na kutaka ushauri nini cha kufanya? Huyo mtoto hana, wacha tushauri. Ni bora umuue tu huyo mtoto kama akavunja simu tena kidogo. Jamani, comment kali sana. Official Nandy, nyie huyo Mungu mnamuona kama bibi yenu. Kuna watu hawana chakula huko, Mungu kakupa wewe, saidia wengine. Sasa unampa mtoto simu ya bei ghali, katengenezwa tu chakula cha yatima mmoja, yani na nusu mwaka. Jamani, comment kama hizo. Mwingine kaandika, yani siku ya kumiliki hiyo nitaijengea kifuko maalum kwenye hips, maana kwa sasa tu nina remdi, marufuku kumpa mtoto achezee, bora acheze game kwenye kiswaswadu. Hapo nadhani ningeenda kwanza chooni kuendesha mara 7 kwanza, lakini mtoto wa malaika mwaya, pole mama, baba arudi na ingine inshallah. Tunajua Nenga ni mmoja kati ya watu ambao wanafanya biashara ya simu hapa town, na hili swala kama tayari limekwisha kushughulikiwa hivi, kwa maana hawezi kumwacha mtoto wake, lakini pia hawezi kumpiga. Unampigaje mtoto jamani? Simu inarekebishwa na Bimdash anapewa nyingine mpya kama vipi, alafu hiyo inakuwa ni used pale Nengatronics, au sio? Bwana, nikwambie tu kwamba usiache kuweza kusubscribe, lakini pia kugusa hiyo alama kengele ili uwe mtongo kwanza kuweza kupokea taarifa mbalimbali za kimichezo, lakini pia burudani kipindi tu ambapo zinatokea. Mimi naitwa official PMTZ underscore, that's my IG name. Ni follow pale, then unyama utazidi kuwa mwingi zaidi. Sijui unanielewa? Till next time.